Siku ya Ijumaa ni moja kati ya siku ambayo ni takatifu hasa kwa upande wa dini ya Kiislamu.
Mm. Yes.
Ni siku ambayo watu wanaenda kuswali,
Mm.
unajua yani Ijumaa imekaa imejitengeneza kama Jumapili ya Kikristo.
Imekaa kama Oscar
Naam.
Ya, lakini kwa mtu kama Oscar na hii kanzu yake, umeona mtu akivaa mara nyingi kanzu ya kijivu
unavyomuona hapo leo. Mm.
No, hii ni kitu ya
inakuwa na
Hebu iheshimu kanzu ya Oscar.
kusimama. Hebu jaribu kuangalia umaridadi.
yaani unajua
Heshimu kanzu ya Oscar.
Ni modo.
Kapendeza kweli kweli.
yaani ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yaani mtu na nusu leo Oscar.
Moja kati ya kanzu ambazo mara nyingi unaona watu wanaingia nazo kwenye sehemu za kwenye mabaa na sehemu za starehe za kijivu, kwa sababu mtu akienda na kanzu nyeupe si anaonekana.
Mm. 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 Hapana.
Unajua hii Oscar akikaa inaonekana kama shati, anza kunywa pombe lakini watu kuna vitu ambavyo natakia Adela tuambie, hasa viongozi wetu wa dini lazima watutafsirie vyema, kama kanzu ni vazi la kusalia au kanzu ni vazi la heshima au kanzu ni vazi la Kiarabu, tamaduni za Kiarabu sisi tumelichukua na tumelitumia kama vazi la heshima.
Kaunda suti. Nyeupe inaonekana haraka. Mm. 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 Mm.
Cha pili, upande wa pili wa dini yetu kwa sisi ya Kikristo, watuambie kuhusiana na hawa wahubiri.
Mm. Mm-hmm.
Kuna mwingiliano gani kati ya kuhubiri na kufoka? Baba ya waja toka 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 toka. Ona ukienda Roma nasikia Bwana Yesu asifiwe.
Ah, natofautiana.
Amen.
Sasa hauwezi
Wewe
Amen.
ukakaa. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sasa hilo ni
unavyoongea na Oscar anavyoongea ni sawa.
Tukubaliane hivi kitu kimoja. Hauwezi ukakaa huko unasema pepo toka.
Unavyo Toka.
Sasa na wewe.
Aliwezi
Yaani pepo, hebu
Sasa.
toka.
toka, hebu toka, mwachie kiti pepo.
Ngoja, mbona Adela?
Haiwezekani.
Pepo toka.
Ndo eti pepo toka.
Lazima ndo maana
Toka.
hapo lazima alichanganyike.
Jamani, hapana.
Yes.
Unahitaji
Mbona hiyo tukienda Italy hamna hiyo?
sauti ya mamlaka
Yeah, kulitoa pepo.
Wewe ushamsikia papa akiwa anasalisha?
kulitoa pepo. Unahitaji
Papa.
Hiyo ni tofauti. Kwanza Wakatoliki hawakemei hayo tofauti.
Nasema hivi, pepo huwezi ukamtoa kwa AI.
Mm.
Kwamba mdia pepo toka, mwachie kiti.
Toka. Mwachie Baba Levo.
Toka.
Rudi ulikotoka.
Yaani unahitaji nguvu ya mamlaka kumuondoa pepo.
Na kuamuru toka.
Toka.
Wewe ni mzizi.
Rudi
Toka.
Wewe ni mchawi.
ulikotoka. Toka.
Mtu akikaa anasema Baba Levo, Baba Levo.
Wewe ni kata. Wewe. Jamani, hapana.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.